Naam, ni siku nyingine tena ya kimataifa, ni siku nyingine tena ambapo kama taifa kwa pamoja tunaungana kwenda kuisupport Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya CR Belouizdad, mechi ambayo Young Africans wanatafuta alama 3 kufikisha alama 8 katika kundi lao, huku Vinara Al Ahly jana wanaweza kupata alama zao 3 na kufikisha alama 9. Ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, nyuma yangu kama unavyoona mashabiki wapenda soka, wadau wahakikisha kwamba mapema kabisa wanakwenda kuitazama mechi hiyo ambayo itachezwa majira ya saa 1 usiku katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Lakini kumbuka utamaduni wa kuzipa mechi majina unaendelea na leo ni Pacome Day, kama ambavyo unaweza kujionea mashabiki wakiendelea kupaka paka bleach kuhakikisha kwamba wanapendeza na bleach kuelekea katika mchezo huu ambao leo hii mahususi kabisa maalum umepewa jina la Pacome Day. Baada ya Baka Day watu kuvaa msuli, GSM Day tajiri akafly na tajiri kweli alifly dhidi ya Medeama, lakini Baka Day dhidi ya Al Ahly msuli uligoma kwa Al Ahly kulazimisha sare ya goli 1-1. Lakini kukumbushe pia leo hii mechi hii baada ya Pacome Day ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wana magoli mengi katika michuano hii ya Klabu Bingwa Barani Afrika na kikosi chake cha Young Africans, huku Sankara Karamoko akiwa na idadi ya magoli 4 ambaye kwa sasa hayupo katika timu yake ya ASEC Mimosas, na huku Pacome ambaye ana magoli 3 akiwa bado na nafasi kubwa ya kuweza kutanua wigo mpana wa magoli kama ataendelea kupata magoli ama kuweza kuipatia timu yake ushindi kwa kuweza kuscore, basi huenda akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaendelea kuania kiatu hicho ama vita hiyo ya ufungaji bora. Nyuma yangu mashabiki kama unavyoona bado mashabiki mwitikio sio mkubwa kama ambavyo imezoeleka. Ukiangalia hii ni mechi kubwa miongoni mwa mechi kubwa ambazo zinachezwa katika siku hii ya leo. Young Africans ambao wanaingia katika mchezo huu wakiwa wanatafuta alama 3 na si vinginevyo kama ambavyo inahitajika. Na tunakumbuka jana pia wakilishi wengine Simba waliweza kupata sare pale Ivory Coast dhidi ya ASEC Mimosas ambao tayari wao wameshafuzu, lakini bahati haikuwa kwa upande wao, kaweza kulazimisha sare, bado wanasalia katika nafasi ya pili wakiwa na alama zao 6 wakisubiri mchezo wa leo ambao utachezwa majira ya saa 10 saa za hapa nyumbani Tanzania pale nchini Botswana, kati ya wenyeji Jwaneng Galaxy dhidi ya Wydad Athletic Club. Twende tukatazame mashabiki jinsi ambavyo wanaingia mapema kabisa ikiwa ni majira ya saa 9 hivi sasa. Mwitikio bado rangi zinazoonekana ni nyeusi, njano na kijani, lakini bado mwitikio sio mkubwa kama ambavyo watu walitegemea. Ukiangalia leo hii ni siku mahususi kabisa kwa Pacome. Pacome Day wanaambiwa ni mwendo wa bleach tu, kama huwezi kuweka kwenye nywele basi kwenye ndevu. Kwa kuwa na muda bado, basi usishangae na mimi baadaye ukaniona nikiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ndani nashuhudia mbungi hii kubwa kweli kweli ya kimataifa inayokutanisha wawakilishi kutoka nchini Tanzania dhidi ya timu kutoka nchini Algeria, nikiwa nimepaka bleach hata kwenye vindevu vyangu hivi vidogo vidogo.
Ya mwanangu.